Kuwa kwa serikali utapataje hizo vitu? Ni rahisi kusema tunaweza fanya ile vitu zingine zote, sema tunataka kupigia huyu, tunataka kupigia huyu, tunataka kupigia huyu, lakini kama hamuna hesabu ya kuhakikisha ya kwamba maneno yenu ambayo mnayapanga hapa inaweza kufikia rais, tutakuwa na shida. Ndio maana tumesema tukuje hapa tuambie, hata huko mbele tusipige offside, tuhakikishe ya kwamba Kibwezi katika ile meza ya kugawa pesa ya taifa, Kibwezi pia inakaa kwa hiyo meza. Barabara hii ya kutoka Emali haingekuja tu hivyo rahisi. Hiyo ya Emali ya ile Emali mpaka haingekuja hivyo kwa rahisi. Na hizi kazi zote nimesikia mbunge wenu akisema mambo ya stima, mambo ya barabara na mambo ya maji. Haya yote yanaweza kutekelezwa kama nyinyi mko kwa serikali. Nataka niwaombe na tusikizane. Leo mnasema mnapea Rais William Ruto mara ngapi? Msisikie maneno ya story. Nilikuwa nasikia mwingine hapo mshenzi alingoja wakati amefukuza kwa serikali ndiye anakuja kusema ati nyinyi ni cousin. Wakati sisi tulikuwa tunahitaji barabara, mbona hukukuja kuangalia hawa makazini wako? Wakati walikuwa wanahitaji umeme, kwa nini hakuvuruta umeme kwa makazini wake? Wakati wakazini wake walikuwa wanataka chakula, kwa nini hakulete? Saa ile umefika nyumbani ndio unatuambia cousin, potea kabisa. Hiyo ni ukora, mnakubali ukora kama hiyo? Na mtu anakuambia wewe ni cousin akiwa nyumbani, atakupea nini? Ye mwenyewe huko ng'ambo saa hii anaomba fare. Alienda akakwamia huko ng'ambo. Sasa hana fare, anaomba fare huko arudi nyumbani. Na anakudanganya atakusaidia, atakutoa kwa shida. Atakutoaje kwa shida kama yeye mwenyewe atakufika nyumbani imekuwa shida? Alileta mavurugo hapa na akatoroka. Kufika huko akakwama, hakuna fare. Sasa inabidi tena achangiwe huko arudi hapa. Harambee! Harambee! Tumesikizana hivyo? Mimi kwa sababu huyu mheshimiwa ni rafiki yangu, nitamwachia shilingi nusu milioni.
Huyo muungwana anaitwa Nelson amechanganya sisi na maneno sana. Mmesikia anasema usiku iko ground mbaya. Amesema hiyo, eh? Huyu Nelson anatoa.